Nimeisikia lakini nasikia corona inasambaa kwa haraka. Sasa ile wanatuambia tu tunawe mikono, make distance, so tumeelewa hivyo na tunakaa nyumbani wengine. Maisha imebadilika sana tangu corona ianze. Saa hii kazi ya kupata, tulikuwa najaribu tunaenda kutafuta kuosha gari, labda uoshe pikipiki, lakini saa hii watu wamekaa nyumbani, hakuna gari, so that tunaumia sana hapo.
Okay, mwanzo mi kwa contraceptives naweza sema sahii tunatumia less juu tungependanga kuziendea zile matime za jioni, wasee hawatuoni, na unajua hii curfew plus kuna hao wasee wa community wanatujudge, like they think we are spoiled tukitumia contraceptives. So kwa sahii tunatumia less juu kuziaccess imekuwa ngori sana.
Response ya gava nimeona ati ukishikwa nje sijui masaa gani unaingizwa quarantine. Hiyo design haiwezi. Na bado hii curfew iko sawa, hii curfew ya saa 1 in as much imepea Wakenya discipline, bado imereduce, siwezi kataa, lakini bado hawajapatiana keroma, wapatiane keroma je.
So first of all, to the government of Kenya, I think engagement of young people at all stages, it matters a lot. And by this I mean they should be engaged at all the tables of decision making towards fighting coronavirus. For example, the committees that are set up to address this issue. So far so good, I've not seen representation of young people, and it will be good if we have their voices there.
Okay.
So kazi ni kulala na kuamka, sina chochote natengeneza, sina chochote ambacho naweka kwa siku niseme nimeweka.
Mhm. Mhm. Ndio.
Hiyo kazi ni kulala. So government kama kuna kitu anaweza tusaidia, mara hiyo hiyo atusaidie.
Mhm.
Kama hakuna makazi, watutumie pesa.
Okay.
Kama hakuna pesa, watufungulie tuweze kujitafutia wenyewe.